Katika jina la Yesu, amen. Bado tembelea.
Haleluya.
Tafadhali subiri, subiri kwa muda, subiri kwa muda. La kama na yeye maombi na la wote wote wanasema Yesu.
Amen.
Sasa hivi sisi hitaji subiri Mungu.
Amen.
La sema sema gani?
Amina.
Ende subiri
Haleluya.
na engine kwa la na chakula la maombi, maombi, maombi. Amen.
Kula.
Umeelewa?
Amen.
Subiri kwa muda, si haraka haraka. Mungu sijui kwa fanya kazi haraka haraka, kwa rush hamna. Okay, nataka kwa sisi pole pole.
Amen. Amina.
Okay, First Thessalonians 12:5-24.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24 nao unasema, yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya.
Okay, na yeye taka sisi fanya kazi pamoja kama na Mungu uaminifu.
Amina. Amen.
Umeelewa?
Umeelewa?
Na yeye lataka pamoja kazi pamoja. Call, how to your call? The call.
Call, mwito.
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 Mwito. Okay. Na Mungu mwito na neno kwa kila mtu hapa. Sema Rebecca, Rebecca, saidia, saidia, ngini, ngini. Kila mtu. La Mungu nipa sauti. Ede sauti ya Mungu endeni kwa sisi. Second Thessalonians chapter 3.
Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 3 nao unasema, lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu.
Okay. Mungu kuna ni aminifu na yeye fanya kazi kila ni nzuri sana. Pokea neno ya Mungu na yeye hamna kata neno ya Mungu kwa katika kwa sisi.
Amina.
Okay. First John verse 1:9. Yohana kwanza.
Yohana wa kwanza sura ya 1 mstari wa 9. Sura ya 1 mstari wa 9 nayo inasema, nayo tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
好，translate a little bit. Let me do rest.
Okay.
We need to confess our sin.
Tunahitaji kutubu dhambi zetu.
He is faithful and just.
Yeye ni mwaminifu na wa haki,
He will forgive us our sin
atatusamehe sisi, atatusamehe dhambi zetu
and purify us from all unrighteousness.
na kuondoa udhalimu wote huo.
Na yeye unaweza kwa uchafu, ende kila uchafu, na wewe na yeye Mungu unaweza chukua uchafu. La ingia ndani Roho Mtakatifu, ndani la upendo, ndani amani, ndani imani, ndani tumaini, ndani kila neno ya Mungu. Na weka yuko wapi? Weka ndani. Ndani moyo. So la sisi wa Tanzania moyo kubwa kuliko taifa ngine. Umeelewa? Moyo kubwa. Kubwa sana. Pokea endeni la weka ingi sana upendo.
Amen.
Endeni ingi sana rehema, amani, Kitu endeni. Umeelewa?
Amina.
La neno ya Mungu endeni la sisi usifanya kazi kwa dhambi. Umeelewa?
Amina.
Okay, ingine Revelation chapter 13 verse 10. Hitaji kimbia haraka haraka.
Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10 nayo inasema 10. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu.
好，translate a little bit.
Yeah.
He calls us to be patient, endurance,
Anatutaka sisi tuwe wavumilivu
endurance.
kuendelea mbele ya
Okay, faithful on the part of the God people.
kuwa waaminifu mbele ya watu wa Mungu wengine.
Sikiliza nzuri, Mungu lataka sisi uaminifu, lataka sisi uaminifu, lataka sisi kwa kila mzuri sana.
Yeah.
Ene kila mzuri sana hitaji kwa endeni kwa jaa sana. La hitaji njaa kwa neno ya Mungu. Hamna njaa kwa neno ya Mungu, siwezi kwa nguvu. Endeni hamna. Solo taka taka. Taka taka tena, taka taka tena. Moyo, endeni kula taka taka tena. Hitaji toa, hitaji toa, hitaji toa, hitaji toa. Unaweza kwa kila kitu wazuri.
Amen.
Ende wazuri kama upendo, imani, amani, tumaini, rehema. Umeelewa?
Amina.
La uaminifu pia.
Amina.
Okay, haraka Mathayo 20:28.
Mathayo 20:28 inasema kama vile mwana wa Adamu alivyokuja kutumikiwa, asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Mungu nakuja hamna tumikia, hamna tumikia, na yeye tumikia kwa watu sisi.
Ya. Amen.
Umeelewa?
Amen.
La wao hitaji fanya kazi kwa tafuta kwa Yesu, njia ya Yesu, njia kwa Mungu. Ete na yeye lipa kwa kila kitu kwa salaba. Ete salaba na yeye sema tunamaliza. Tunamaliza.
Msalaba yote yamekwisha.
Sisi hamna dhambi tena. Uma la kila kitu na yeye semaliza. Na yeye endeni weka nini?
Alimaliza yote msalabani.
Weka upendo.
Ndani ya moyo weka upendo.
Endeni weka imani.
Ndio.
Endeni weka uaminifu. Hamna toa takataka, si ingia ingine, si ingia wapi sana. Mungu lataka kwa sisi tofauti. Okay, Isaiah chapter 25 verse 1. Tunamaliza.
Amina. E Bwana, wewe umungu wangu, nitakutukuza na kukuhimidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mashauri ya kale kwa uaminifu na kweli.
Na Mungu tena maajabu kila siku, na yeye sema, na yeye fanya kazi Kwa uaminifu, kwa safi sana.
Amina. Amina.
Na yeye fanya kazi kila kitu kama maajabu.
Amen.
Sema Mungu nipa maajabu katika na mimi.
Haleluya.
Katika na mimi.
Amen.
Mungu nipa maajabu endeni na mimi.
Amen.
Kabisa. La maombi Mungu unaweza kwa usamehe. Unaweza kwa la sisi hitaji tafuta na yeye njema ya Mungu hitaji kwa uaminifu.